Katika kipindi cha miaka 5, TFS imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na wananchi wanaoishi katika vijiji vinavyopakana na hifadhi za misitu katika maeneo mbalimbali. Wilayani Njombe, TFS kwa kushirikiana na Umoja wa Wakulima Wadogo wa Miti Tanzania wamezindua shamba darasa ambalo litatumika kutoa elimu juu ya uoteshaji wa miti na kilimo cha miti kwa ajili ya mbao, kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji.
Mikongo oye! Oye! Tanzania oye! Oye! Kwetu sisi kama wilaya ni tukio kubwa. Nimefurahishwa kusikia kwamba hapa kuna kikundi cha wapanda miti cha siku nyingi tangu mwaka 2012, lakini sasa kuna ushirika pia wa wapanda miti ambao na wenyewe wamejiunga, wamekuwa kikundi. Lakini pia niombe sasa kifanye kazi ya kilimo cha miti kibiashara. Ukishalenga kibiashara, ndipo huu muungano wa serikali, sekta binafsi, jamii utakapoleta maana. Kwa kuwa mmekubali kujiunga na ushirika huu na mmekubali sasa kupokea ushauri wa TFS na mmekubali sasa kushirikiana na TTAG, fateni pia na taratibu hizo. Leo tutazindua shamba hili, shamba darasa katika nyanda za juu kusini. Mmetuchagua sisi, tunashukuru. Mkachagua pia na Ninga nako pia ni kwangu, na washukuru. Sasa kazi yetu sisi ni kushiriki kuitunza na elimu hii tuisambaze kwa watu wengine, na waunga mkono, na kwa sababu haya yanayofanyika ni kwa manufaa mapana ya ustawi wa Njombe, lakini wa taifa letu, ili tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuongeze miti yetu thamani, tuitunze kwa uhakika, tuendelee kuwa na ushirika na tuendelee kushirikiana.
Sisi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu tutakuwa karibu kwa kuwapa ushauri, uwezeshaji na misaada mbalimbali ili kuongeza ufanisi na tija katika uzalishaji wao wa mazao haya ya misitu. Jambo kubwa kwenye shamba darasa hili ni kwamba tumeanza pamoja kwenye mbegu, tumetafuta mbegu ambayo ni bora, tumechagua sehemu sahihi ambako tumepanda shamba letu na tumelisafisha shamba letu kwa kiwango kizuri, lakini tunaahidi kwamba tutaendelea kuwa na nyinyi bega kwa bega katika uhudumiaji unaofuata. Tutatoa ushauri, tutakuwa karibu wakati wa kuendelea kuhudumia miti yetu kwenye hili shamba. Lengo ni kwamba katika soko hili lijalo la miti tuhakikishe wakulima wetu wanapata thamani ya mazao yao. Tusingependa kuwaacha Watanzania wenzetu nyuma katika uzalishaji bora wa mazao ya misitu.
Tupo katika shamba darasa ambalo wataalamu wetu kutoka TFS wanatupa elimu na utaalamu pia, kuanzia mbegu bora, uatikaji wa miche na hata kupeleka shambani na uandaji wa shamba pia. Hii yote ni kutuondoa kwenye utofauti wa kupanda miti kimazoea. Mti ambao tunaupanda sasa kama ni shamba darasa, ukiwa una miaka 3 unalingana na mti uliopandwa kwa mazoea wenye umri wa miaka 7. Sasa tupande kwa wakati inayoendana na wakati ili mwananchi aweze kujikwamua na uchumi.
TFS wamefanya mageuzi makubwa sana, wameweza kutoa mbegu bora za upandaji miti ya kisasa. Watu walikuwa wanapanda, anaweza kuchukua muda mrefu. Sasa ukipanda miti inaweza kuchukua miaka 9, 10 umeshavuna. Kupitia haya mafunzo ya TFS tunaomba tu isiwe tu ni mwanzo tu kututembelea, tunaomba tuendelee kuboresha ili kuweza kupanua wigo wa kuwa na mashamba makubwa yenye ubora, miti ambayo inapandwa kwa kutumia utaalamu.
Kuna baadhi ya wanakikundi walichaguliwa kwenda kupata hayo mafunzo. Tulivyoenda kupata yale mafunzo, tulirudisha kwa wenzetu wanakikundi, tukaelimishana, tukaanzisha utaratibu wa kuitumia ile elimu ambayo tulipewa na TFS.
Kwa sababu tulikuwa hatuelewi, tuna mashamba ya kikundi. Ili shamba la kikundi ndio wanalotufundishia hapa, akishatufundishia tunapata elimu hapa. Tukishapata elimu hapa ndio tunaenda kupanda kwenye mashamba yetu.
Kwa elimu hii ni wengi wanawake tumejiunga, tumeona mafanikio. Ukijiunga kwenye kikundi unawatika, maana kuwatika peke yako unaweza ukawa unashindwa. Ukijiunga unawatika, unapewa, unaweza ukawatika miti ya peke yako, afu baadaye unafanyia malengo.
Baada ya kuwa na shamba kubwa mapato yakawa madogo, lakini kwa sasa kwa mafanikio haya ya mafunzo haya tunaelewa kwamba tutapata kwa kiwa shamba ndogo, lakini tunapata zao la kuweza kutulishisha.
Hii miche yenyewe uendeshaji wote wanagharamia wenyewe wataalamu, wanatuletea viriba, wanatuletea miche ya kupanda. Hivyo basi hamna nani yote changamoto yote ambayo wanaweza kasumbuka nayo kwamba mtaji nitapata wapi. Mtaji unapatikana na wao. Wao ni kujituma tu na utayari wao.
Misitu ni uhai, misitu ni maisha.